Yes, sir. Yeah. Ladies and gentlemen, welcome to another episode of the Syntax Era Podcast, hosted by me, Van the DJ Kenya.
Yes, sir. And me, Clifford Opatu, aka Cliff on the mic again.
Kabisa.
Yes, sir.
And the main man, Mr. Dimore,
Up in the place.
the real gangster. Au sio?
Moves in silence.
So today we have an episode where I'm going to be telling you guys why. If you've ever wondered why life always seems to get harder and complicated as we go, today I'm going to tell you why and how you're going to use this information to your advantage.
Okay.
So before we get deeper into this topic and how it relates to entropy and some deep physics, let us roll the intro. For those who are joining us for the first time, this is the Syntax Era Podcast, where we have conversations on culture and art and how to be better selves, au sio?
Ndio hivyo sasa.
Sasa leo kuna topic hapa interesting inaitwa entropy.
Entropy.
Yes. And I want to tell guys how entropy relates to life and how it will help you understand how everything
Happens the way it happens.
and why.
Okay.
Unajua Murphy's Law, Cliff?
Murphy's Law.
Yeah.
Hiyo inasemaga something can go wrong. Will go wrong.
Kitu kaa hiyo inasema
Things are definitely bound to go wrong.
anything that can go wrong
Will go wrong.
will go wrong.
Wow. Wow.
Hiyo ndo Murphy's Law.
Okay.
Naona vile leo niko serious, niko na research imeprintiwa na iko na
Yeah. Iko na seal dissertation hatari sana. Kuje Max.
bana.
Yeah.
So watu wanashangaa mbona nimeanza na Murphy's Law hapa. So Murphy's Law ina state that anything that can go wrong will go wrong.
Okay.
Na si hii si kukuwa pessimist, si ndio?
Ka unasema kitu ita go wrong, si uko huko, ni ka unaenda huko.
Pessimism z.
Ni ka unaenda huko.
I think hii ni positivity to some extent.
So niseme nyinyi wale wanaangalia negativity na positive way ama ni aje?
Si hata story ya negativity in a positive way. Actually, kama unatafuta positivity, kuna backwards law.
Ya kuendea vitu sasa, hiyo ndio nilikuwa nakuambia. Unaendea vitu zenye
Si ati unaendea vitu zenye. Hebu cheki hivi.
Aha.
Backwards law in a state that yearning for positivity in itself is negativity.
Yeah. Ndio hizo sasa lazima uende kwa opposite ndio achieve kitu nadai, si ndio?
But si ni ukweli, imagine kama wewe ni rapper, alafu rhyme zako ziko down, alafu mimi nakuenjoy tu nikikwambia buda umeweza. Juu wewe ni beshte yangu. Hiyo ina sound positive, but actually na kufeed negative vibes juu hauta improve.
Yeah.
Makes sense, right?
Definitely.
So tukikam kwa Murphy's Law, anything that can go wrong will go wrong. Tunaangalia vitu na lens ya probability.
Okay.
Shanipata?
Yeah, napata.
So there is only one way in which things can go right. But ukiangalia the way in things that can go wrong ni mob sana.
Hadi hapo tunapatana.
Hadi hapo tunapatana.
Sawa sawa.
Acha niwapatie analogy. Imagine uko na zile puzzle ya kupangwa, ile puzzle.
Za words.
Si ya words, ya pictures.
Oh yeah.
Najua hiyo.
Ya kuunganisha ndio at the end of the day icreatishe
A certain picture.
yeah, full.
Yes.
Yeah.
Theoretically, it is possible for you to take all the pieces, uzitupe kwa meza na zijiarrange the perfect way. Unapata?
Hey, what is the probability of that?
Haina noma, but the fact that kuna probability hata kama ni 0.001%.
Hiyo labda ikuwa unatumia magic.
Nasema tu Hii stuff nakwambia, like hata kama probability ni 0 point sijui ngapi ngapi, hiyo probability that inaweza work.
Hiyo. Eh. Oh, bora iko. Bora iko.
So there's a chance that inaweza work hivyo, si ndio?
Yeah.
So imagine your chance, like things have to go only one way, like pictures lazima zijiarrange perfectly. Ushanipata?
Yeah.
Na on the other side it can go wrong in so many ways.
Definitely.
Ushanipata?
Yeah.
So hapo hiyo ndo Murphy's Law.
Ndo saa Murphy's Law sasa.
That's Murphy's Law. Alafu bado kwa hii topic tutaongelelea laws za thermodynamics na entropy, na mbona entropy itakuexplainia mbona life inaendelea kuwa complicated tukiendelea mbele.
Okay. As we go. Yeah.
So question next hapa hivi ni entropy ni nini na mbona ina matter? Umewahi sikia juu ya entropy?
Entropy nimesikia ati ni the order of disorder.
Yes. Yes.
Mi hiyo kwanza mi ni kuna venye inanichanganya.
Kwa nini?
How can there be order in disorder? Ama ni hiyo backwards law unasema?
Oh, okay. I think sasa wewe ume misinterpret. Si ati ni kama the measure.
Oh, it's a measure of disorder.
Yeah.
It's a unit ya disorder.
Tunaweza tumia SI unit kweli? Sijui kama tunaweza tumia SI unit, but si ati kuna order ndani ya disorder z.
Yeah. Okay.
Ni the measure.
The measure of disorder. That's entropy, ladies and gentlemen.
Yes. Of the Syntax Era podcast.
So, this is getting it's getting thick.
Sasa cheki, eh? Hapa kuna story interesting hapa hivi.
Yeah.
Wacha tu define entropy kwanza. Ndio.
Yeah.
We umesema according to research yenye ulido ni the order.
Is the order of disorder ama the measure of disorder. Kitu kaa hiyo.
Yep. Iko close.
Something of that sort, yeah. Yeah. Sasa tupe dissertation.
Lazima nipeane ile word to word.
Yeah.
The word to word definition. Si ndio?
Yeah, break it down. Alafu break it down for us. Common nini? Ordinary Kenyans. Yes, ordinary Kenyans.
So kuna kitu inaitwa thermodynamics. Thermodynamics iko na laws tatu.
Yeah.
Umesikia juu ya thermodynamics?
Thermodynamics ni mascience.
Yes. Na you see, it's not your thing.
Yeah. Yeah, but tulipitia huko pia tulizionaona.
Sawa sawa.
But unaweza tuambia ni nini for ordinary Kenyans ndio tujue hizi vitu ni nini.
So kuna laws za thermodynamics.
It has to do with something to do with energy moving from somewhere to somewhere.
Yes, now you're getting it.
Yeah.
Kuna laws tatu.
Yeah.
Na ninazijua but sijui in what particular. Oh, I think najua the order.
Yeah.
Ya kwanza wanasema hauwezi destroy energy, you can only transform it.
Okay.
The second one ni entropy ya a closed system haitawahi decrease.
Okay.
Alafu ya tatu ni as you approach absolute zero, entropy ina decrease to zero.
Yeah. Okay.
You see me?
So kwa point ya kwanza ndio nimeelewa. Sisi kama ordinary Kenyans. You cannot destroy energy, si ndio?
Yes, you can only transform it.
You can only transform it. That is very good and very clear. Ukasema ya pili ukasema entropy of a closed system will never decrease.
Ya pili, entropy of a closed system will never decrease.
Sasa hapo ndio sasa kuna kizungumkuti.
Na hiyo ndo hiyo the second law of thermodynamics actually ndo kile tunaongelelea leo.
Yeah. Leo. So hebu tuambie entropy ina reduce, ina increase, inaenda nini?
Yes. Sasa umeona in life basically
Yeah.
shida zojileta tu, but solutions zinataka kupangiwa.
Unataka kusema solution haiwezi omba?
Haina noma, but ita need effort. But problems don't need effort.
Okay.
Unaweza kaa tu alafu noma ianze yenyewe kama corona.
Ah, watu walihustlia hiyo kitu huko Wuhan bana.
E.g.
Walihustle aje?
Si walidishi hizo mavitu zenye walidishi.
See, hiyo ni noma tu ilitokea. We tumekula food mara ngapi na hatujapata COVID?
Wale watu walicreatisha.
Okay, sawa basi, hiyo ilikuwa example yenye tunaweza inaleta contention.
Leta example ingine.
Sasa nikupatie example ingine.
Shida lazima isakwe.
Z
Unaweza tulia upate shida.
earthquakes. Nani utafuta earthquakes?
Kuna wasee wenye wanacheza na matectonic forces.
Wase wa nani anaweza cheza na tectonic forces? Really?
Hao watu wenye wanafanya ma experiment mingi.
Z Buddhas, kuna ile kitu ulisema inaitwa aje?
Oh, nini nini. Force majeure.
Force majeure.
Force majeure.
Force majeure. The force of nature.
Force majeure. The hand of God.
Yes.
Yes.
Ndo hiyo nakushow like problems.
Ndio hiyo sasa.
Problems zojileta tu. But effort inahitajika kwa solution.
Yeah. Definitely sasa.
Unanipata? So hiyo hivyo ndo entropy na hii the second law of thermodynamics ina apply kwa life yetu.
Nakuget. Okay.
Ushanipata?
Yeah.
Imagine a closed system kama
Tupe analogy. Tupe analogy.
this bottle of water.
Okay.
Ushanipata? From hapa nje si ndani ya system. Closed system inaanza inside the bottle na maji yenye iko ndani. So that's a closed system.
Okay.
Nje ya chupa si a closed system.
Oh, hiyo ni nini? External system ama?
Sijui. But si closed juu haiko enclosed nini. But like ndani ya chupa na maji yenye iko ndani, that's a closed system. You see me?
Okay.
So kwa hii closed system yangu the entropy haiwezi punguka.
Yeah. Okay. Yeah.
Unanipata? Yeah. Disorder itaendelea kuincrease.
Okay.
Yes, unless acted or by an external force.
Yeah. Hadi hapo uko sawa.
Ushanipata? Hiyo sasa ni thermodynamics, hiyo ya pili.
Hiyo sasa hiyo rule ya pili hiyo.
The second law, yeah.
Hapo sawa.
Ya tatu ni inamaanisha tu absolute zero ni freezing temperature. Ukiendelea kufreeze vitu, temperature ya kitu ikireduce, disorder inapungua nayo. Ushanipata?
Yeah.
But hiyo si relevant to what we are reading today.
Okay.
Nilikuwa nataka uunderstand hiyo design yenye kama kuna closed system, kama kuna closed system, disorder ndani itakuwa inaongezeka
Unless kuna iko. Yeah, unless nini kuna external force.
unless, yes, external force.
Okay.
That's how ukiacha hao hivi, we unasema noma ijiletangi. Usifikirie shida kama problems. Ushanipata? Like disorder si problems.
Tufikirie.
Ni vitu tu. Imagine hii hao tukiiwacha hivi, dust itaanza kusettle.
Yeah.
Na hakuna kitu tumedu.
Si ni vile umeiwacha.
Yes, exactly.
Hiyo ndio kitu umedu.
Yeah. So the external effort hapa hivi ni kudust hao almost every day. Ushanipata?
Yeah.
Yes.
So ukiacha kuidust, dust ina
Ukiacha kuidust, sasa hiyo ni system umeiwacha.
ni enclosed.
Yes, it's an enclosed system.
Hakuna interference ya nje.
Hakuna interference.
Okay.
You see me?
Yeah.
So entropy hapo itaendelea ku. That's why lazima ukate nyasi. Lazima unaelewa hizo like ku maintain vitu. Alafu kwa life zetu lazima ujifeed spiritually, lazima usome. Ukibaki tu hivyo.
Unapitwa na wakati. That's right.
Au sio?
Yeah.
Sasa umenipata?
Mpaka hapo tuko pamoja.
Sasa kama umekaa hapo hivyo unajiuliza
Yeah.
entropy inakuhusu aje kwa maishani?
Maishani mwako,
Like how does entropy
how does
matter?
it matter, or how does your day-to-day life relate with entropy?
Yes, to your life.
Yeah.
Kuna a British scientist anaitwa Arthur Eddington.
Yeye si saa.
Sidhani alinaitiwa, but that's his name. Anasema the law that entropy always increases holds. I think the supreme position, it takes the supreme position among the laws of nature.
Yeah. Okay.
Unaona kama that's some good insight.
Kwa laws zote za nature iko pale juu.
Yeah.
Okay.
What do you think about that?
Venye nimeona hadi kufikia place tumefika.
Yes.
Yenyewe entropy is true, is real.
It's real, si ndio? Na ina
So kumaanisha kaa nimeacha room yangu vitu chafu nini.
hata si vitu chafu necessarily, like ukiiwacha tu hivyo.
Hiyo ni entropy.
Si hivyo, but
Yeah.
I get kile unasema.
Yeah.
Ukiacha room yako hivyo, ita fall into disorder.
Yeah.
Shanipata?
Yeah.
Lazima uput effort
Ndio ikue orderly.
ikuwe orderly.
Yeah.
Sasa same ina apply kwa life zetu.
Definitely. Definitely. Yeah.
Lazima to put order kwa life yetu, na hiyo ni effort.
Yeah. Yeah. Hiyo effort ndio ni order.
Yes.
Yeah, effort ina translate to order ama they are synonymous.
Usipoweka effort, yes, like uta fall into disorder.
Hakuna order. Oh, sawa.
Si ati hakuna order, uta fall into disorder.
Oh, okay.
Yes.
Right. Roger that.
Life without effort, life tends to lose order.
Okay.
Yeah.
Yes, sir.
Sasa the interesting thing ni unasema before, nasema according to stuff zenye nilisoma, before mshikwe na depression, kuna good news hapa, eh?
Yeah. Na ni gani? Ni gani?
You can fight back against the pull of entropy.
Oh, is it possible?
Yes.
Na kama ni supreme force of nature.
As this, tunaongea, it is according, hiyo ni according ni philosophy ya Edinburgh.
Okay.
Amani Eddington.
Eddington.
Arthur Eddington.
Arthur Eddington, yeah, the UK guy.
Yes. Ule hiyo Brito, eh.
Yeah.
But sasa before kule na depression. Shout out to all my nicks.
Yeah. Ordinary Kenyans listening to entropy for the first time. Yes.
Kala mshikwa na depression ukifikiria juu ya entropy, you can fight back against the pull of depression.
Maisha yetu na entropy. How is this possible? How is this? How can you be able to fight entropy?
You can clean a messy room. You can organize things into cohesion.
Okay.
Ushanipata?
Does that mean that you're playing? Does this mean that you're playing within the script of entropy, or you are opposing it?
Si ati unaioppose. Unanipata? The universe.
You fight against it. Yeah, you talked about fighting against it.
Yeah.
Are we fighting against it or it's not actually fighting?
Si fighting. Si fighting.
Yeah.
Unacheki universe huwa ina slide into disorder yenyewe.
So tuseme unacheza nayo. You are playing with the script, eh?
Universe playing with,
Yeah. Yani unacheza nayo.
I think tunaweza sema to some extent. Juu hii disorder siwe unaicause.
Okay. Inajikosi yenyewe.
Yes, the universe naturally slides towards disorder.
So wewe si ulisema unaifight ama unaipush back?
Yes, you have to expand energy to create stability, structure and simplicity.
Eh. Okay.
Makes sense?
Ina make sense hadi hapo.
Hapa ni successful relationships require care and attention
Hii sasa ni application ya day to day lives.
kwa life.
Hii ni relationship zote
Yes, romantic kama friendship.
ama ya biashara. Okay.
Zina require care, attention na good communication. Successful houses zinataka cleaning na maintenance. Shanipata?
Yeah.
Yeah. Sasa bila effort mambo huwa inaenda mrama.
Hii hakuna. Segemnege. Niitwe segemnege.
Ndondondo.
Ah, hiyo ni yako. Ndondondo. Ah, ah. Segemnege.
Buda, unajua ile stuff wanasema chururu sio ndondondo.
Hii inamaanisha droplets si droplets si yani maji ambayo yanatoka chururu.
Sijui.
Ah, chururu ndio inatoka mingi.
Chururu sio ndondondo.
Ndondondo ndio inatoka ndondondo. Unacheki. Alafu chururu zi ndondondo zi bucket.
Bucket.
Chururu I think ni hiyo yenye inatoka mingi. Unaget? Inatoka nyingi. Na hiyo ndondondo ni droplet. Sa droplet si yes.
I'm lost.
Enyewe, let's go back to entropy.
I'm lost.
Hii nini bana? You don't understand. Hizi vitu ni za wahenga, by the way.
Wahenga, hiyo ni topic nyingine tu, acha tuachane na wahenga for today. Sasa hii ndio insight yenye inafanya msishikwe na depression. Sawa. Disorder has a natural tendency to increase over time.
Yeah.
We can counteract that by expanding energy. Expending energy.
Expanding. You talked about expanding or expanding.
Expending.
Are you talking the ini umeitwengisha ama una eh?
Hapana, hapana, kuexpand ni hapana, kuexpend.
Siku expand.
Yani kutoa.
Kuitoa.
Yes.
Okay.
Ushanipata?
Na kugeta hadi hapa.
Na sasa this reveals the apparent, according to hii ni philosophy ya James Clear, anasema this reveals the core purpose of life. We must exert effort to create useful types of order that are resilient enough to withstand the unrelenting pulls of entropy.
Ala.
Yes. Mpaka hapo tuko tuwe hamwe.
Tuko pamoja. Tuko fi. Hiyo saa unasema lugha gani?
Tuwe hamwe.
Eh?
Yaani Kikuyu tuko pamoja.
Oh, tuwe harmony. Oh, like we are in harmony, harmony.
Ai, ai, ai.
So like we are in harmony. Iko sawa? Iko sawa.
Sijui hata kama nimeipronounce the correct way, but so hivyo.
Utapigwa ma correction.
Na walimu wa interneti.
Team, feel free pale chapa ma corrections, hii jamaa inacheza na lugha muhimu.
The ultimate purpose of life, mind and human striving, it is to deploy energy and information to fight back the tide of entropy.
Yeah.
Yes, and to carve out refuge of beneficial order. So, hii si sad story ati tutafall into disorder from A to B.
Kuna light at the end of the tunnel.
Z. Na tuko sure si train.
Kiswahili.
Kiswahili.
Yeah.
Acha sasa hii I think ndio part yangu ya mwisho ya mbona.
Entropy ni muhimu kwa maisha yetu.
Yes. First of all ni kwa sababu life ni remarkable. Hii nilikwambia jana.
Life ni remarkable.
Yes.
Hii remarkable unaitumia kusema iko fiti.
Life is remarkable. Look at yourself.
Immaculate.
Yes, the atoms. Hata wewe ukiwa uko jiangalie. Tujiangalie. The atoms.
Tuko ati tuko pabaya kuliko jana.
Azizizi. Hawa hawakuweka effort. Entropy inawamaliza.
We, hatukuweka effort kwa independence, siku ya independence. Sawa.
Sasa ukijiangalia you are remarkable kwa sababu you are made up of atoms, right?
Yeah. Yeah. Yeah.
Imagine probability ya atoms kukutengeneza wewe against the odds. Atoms falling fair and square zitengeneze life. That's immaculate. Juu kuna a trillion other ways zingejiform na life isikuwe imetokea.
Zikaamua tu zikuunde.
Yes.
Hiyo ni incredible.
It's very incredible.
Splendid.
Si ndio?
Absolutely.
So hapo tuna harness importance ya life.
Yeah.
Na mbona wasee wana cherish maisha, si ndio? Kitu nyingine ni
Penda maisha, penda maisha.
anything that's beautiful. Entropy ndo inafanya to define beauty.
Si ile ya beauty is in the eyes of the beholder.
Beholder ni nani kwanza?
So hii beholder inaweza kuwa ni entropy.
Nauliza kwanza, wachana na beholder. Who is beholder?
Sasa hii kitu nimeshindwaga kuelewa. Kwa sababu we utaona mwingine ako hivyo, mwingine ako hivi, lakini
Azi, but like kwa kizungu beholder ni nani?
Sa sijui au sijui sa unajua sijui, sijawahi elewa vizuri.
Tunaweza define beholder kama nani?
Huyu mwenye ana hold.
Anyway, unaweza imagine a beautiful painting, a beautiful car, beautiful person.
Yes. Yeah.
Kuna a million other ways kungekuwa na mtu mwenye hawezi In terms of perception yako ya beauty. Si unanipata? Unajua vile wase define beauty scientifically
Hebu nipe hiyo.
na symmetry.
Hadi symmetry inatumika kukukuri.
Si hadi, it's only the nio tu.
Ebu nipe.
Sana sana kwa humans.
Lazima ukuwe symmetrical ndio ukuwe beauty.
Wase wenye wako na symmetrical face wanakuanga defined as beautiful.
Ala. That is very new.
Hujaijua?
Zi. Na si zingine zitakuwa tu zimejipanga vifiti nini nini alafu.
But hiyo ndo standard wase hutumia.
Oh, hiyo ndo nini?
Yes.
Okay. Wow.
Yes. So beauty, ukiangalia vitu zenye ziko in line na the beautiful standard, the beautiful pictures, beautiful scenery, ni kwa sababu kuna scenery zingine mob zenye si beautiful.
Yeah. Yeah.
That's why ukiona hii ina stand out.
Okay.
Umeanza kuona sasa the
Yeah. The vis-a-vis.
yes.
Yes.
Si ndio? Hebu cheki nyinyi mkiwa huko hivyo mnatuelewa, like tuko pamoja mpaka saa hii.
Hapo sawa.
Hebu niambieni.
Yeah, are we making sense?
Yes. Si ndio? Sasa nikwambie kitu ingine.
Yes, sir.
How inatusaidia kuangalia buda, mbona hii ni very interesting sana.
Juu inaweza kuwa ni the aspect of nini, juu umeongea about the art pia.
Like hiyo ni example nyingine.
Inaweza kuwa,
Aya, hii inaonyesha mbona buda marriage ni difficult.
Hapo sasa. Sasa marriage pia mnataka kublame entropy.
Si ati tunataka. Si ati tunataka, but hebu sikia. Sikia.
Jieleze tu.
One of the most famous opening lines in literature comes from Anna Karenina. He writes, happy families are all alike. Every unhappy family is unhappy in its own way.
Huyu anasema nini? Hapo line ya mwisho anasema nini?
We uipati hii mambo na
Every unhappy family is unhappy in its
sikia, happy families are alike.
good.
Good, eh? Every unhappy family is unhappy in its own way.
Kila mtu mwenye amejam, amejam kivyake.
To some extent. As in, zile families zenye wako happy, tuanze na hao kwanza.
Haziko wapi? Oh, yeah.
Like wako happy in one way, wana support each other, wako na good communication.
Right.
Like hizo ni vitu zenye ziko.
Hizo ziko, hizo ziko.
Sasa ukikuja kwa families zenye wako unhappy, kila family yokuwa unhappy juu ya its own reason.
Oh, so hakuna shared reasons huko.
Ushanipata? Mpaka hapo hivyo tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Si ndio? Yeah. There are many ways a marriage can fail. Kuna financial stress, parenting issue, crazy in-laws, conflicts in core values, lack of trust, infidelity na vitu kama hizo.
Na hebu ngoja kidogo.
Si ndio?
Conflicts in core value, mlifika aje mkaoana mka?
Buda, 2020, 2021, eh?
Ni 2021 ni Tinder.
Yes. Si kila msee ako na values the same na zako. Usishtuke.
Niko sure si the same, but mtafikaje hadi mconflict? Ama hii siku hizi ni Tinder marriage.
Hapana. Na, like hiyo ni, hizi ni examples tu za vitu zenye zinaweza leta issues kwa marriage.
Yeah, definitely, but ili ifike point yenye mna hizo values bana, lazima uchunguze sana bana, si kurukaruka.
Yes. Ni funny but ina make sense. Yes, values ni important.
Absolutely. Yeah.
Ushanipata? A deficiency in any one of these areas, hata si lazima ati ikuwe combination ya zote, inaweza sumbua family msee.
Yeah.
Si ndio?
Yeah, ni hatari.
That's true. Mpaka hapo hivyo that's true. However, you need some degree of success in each major area. Si ndio? To be happy. Mpaka hapo hivyo tumepatana.
Yeah.
All happy families are alike because they have a similar structure. Disorder can occur in many ways, but order in only a few. You see me?
Roger that. Sasa hadi hapo unasema
Mmenipata? Pale nyumbani ama ambapo unatusikiza?
what you're saying is that there is a higher possibility of things going wrong than right.
Because you're saying that the only way is that a family can be happy, they are quite limited. And then ways in which a family can be unhappy are very many.
Ni mingi. Yes.
So, are we in a cursed universe?
That's a philosophical question.
Hmm?
Unaona hii universe si sentient, tulisha agree.
Is it working against us?
Sasa ndo tuliagree the universe isn't sentient.
Uh-huh.
The universe does not give a shit about your feelings in any type of way.
Sentient.
Yes.
Hmm. It means inajiketa yenyewe ama ni selfish.
It is not. Haiwezi perceive feelings na emotions.
Mm. So we are in a cursed universe. It's working against us.
Haiko cursed. Si ati hata ina work against us. It can do like, sasa hii ndio kwa maana na kushow hii entropy.
Mm-hmm. Entropy ndio tujue, ndio tufanye effort isi work against us.
Entropy, Murphy's law. Yes. You see me?
Roger that.
Yeah.
All right.
Hii sasa, hii ndo the interesting thing. Sasa hapa tunakuja hata it's very good you mentioned about the universe, because Murphy's law inaweza kuwa applied kwa the universe too.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
Yep.
How ina apply aje sasa? If anything can go wrong, will go wrong.
Anything that can go wrong will go wrong.
Hey, hii inakaa depression. Anything that can go wrong will go wrong. Will go wrong.
Yes. Anything, yani chochote kile ambacho kinaweza enda segemnege kitaenda.
Kinaweza enda segemnege, kitaenda. Shaelewa?
Sawa. Entropy provides a good explanation for why Murphy's law seems to pop up frequently in life.
Mm-hmm. Yeah.
There are more ways that things that can go wrong. And there are more ways things can go wrong than right. The difficulties of life do not occur because the planets are misaligned or because some cosmic force is conspiring against you.
Mm.
It is simply entropy at work.
Evil forces working against us.
Hakuna. Ushanipata? So the universe haiko cursed anyway.
There is no way the universe is cursed.
Ushanipata? Yes, it is simply entropy at work.
But is there a possibility that some people are cursed? Huh?
No, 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 no.
Huh? There is. Do you think that somebody can be cursed?
No, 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 no. No.
Oh.
How do curses work?
Curses work mysteriously.
Nani ana implement?
Eh?
Sasa hiyo mysteriously.
Mm.
Kama haiko explained na science, mimi hapo siko.
Mm. Hii sasa inataka nini? Kitu utakagi inaitwa deeper conviction.
Conviction.
So,
Unajua conviction is a whole nother topic by itself.
I know that you don't want it because ni kama wanakuambia funga macho, amini. Au hutaki hizo. That's a story for another day, but yeah.
Si mfanye kibisa, it's not scientific, but it's story for another day.
It's a story for another day.
So, but anyway, tusha figure out that the universe is not cursed.
Yes, sir.
It is simply entropy at work.
Mm-hmm.
Entropy is like Murphy's law, empire,
Yeah. Empowering.
ZZC empowering. Entropy is like Murphy's law applied to the whole universe.
Mm-hmm. Mm-hmm. Na
So unaweza ona hiyo definition ya entropy yenye tumepata na definition ya Murphy's law, tuzishikanishe.
Zin. And marry them.
Yes.
Sasa nikuulize, kuna hii story inaitwa karma. Unaona? Karma, eh.
Kama pia ni belief system, mimi si understand.
Haiwezi kukua entropy at work.
Mimi si entropy kama z z z.
Entropy, eh? Haziwezi karelate. Entropy and karma.
According to mimi z. According to mimi z. Kama unaona correlation hapo yenye maybe sisi inatupita, wewe hebu tuambie. But mi sioni.
Mm-hmm.
Yeah.
Ah, sawa.
Kusum up hii story yote, it is nobody's fault that life has problems.
Mm. Uh-huh.
It is simply a law of probability.
Yeah.
There are many disordered states and few ordered ones.
Mm-hmm.
Given the odds against us, what is remarkable is that it's not that life has its problems, but that we can solve them all.
Mm-hmm.
Au sio?
So how does it become not your problem, huh? And you can do something about it?
Is it that
Ndio kwa maana nimesema tu hapo before, there are many states of disorder, but
No, and you said just before you said that you talked about nobody's
it is nobody's fault that life has problems. Si shida yangu that
Oh, but kuacha hiyo shida ikumeze ndio ni problem yako.
Yes.
Exactly. Umeskia?
Yes, there is something I was reading about inaitwa learned helplessness.
Shida ziko? Yeah.
Mwasikia juu ya hiyo kitu mahali?
Learned helplessness.
Yes.
Helplessness umesoma ama ni ya ardhi?
Umejifunza learned helplessness.
Land. Oh yeah.
Yes.
Yeah. What does it mean?
Na it was scientifically proven.
That
So kitambo kabla human, okay, si human, ama activist wajaejae, kuna mascientist, kuna wa animals, kuna mascientist walichukua madogi wakaweka moja kwa a bunch of them dogs kwa experiment, alafu zingine zikawekwa kwa control experiment.
Activist wa nini?
So hao wenye walikuwa kwa experiment, they were being shocked by the floor, electric steamer.
Yeah. Binadamu hamna huruma.
Ushanipata? Ushanipata? And then hao wengine walikuwa wana hakuna shock. Ushanipata?
Yeah.
Hao wengine walikuwa pia wanapigwa shock, alafu wako na mlango ya kutoka. So walikuwa wanapigwa shock wanakimbilia mlango. Hao wengine walikuwa wanapigwa shock wanakimbia kimbia, wanaona hakuna mahali pa kutoka. Wakatolewa hapo, wakapelekwa place nyingine sasa.
Bado kuna shock.
Yes, but kuna exit. Ushanipata?
Yeah.
So walikuwa wanapigwa shock but washa learn hakuna kitu wanaweza fa.
Hakuna kitu wanaweza fanya.
So hata kama kuna mlango bado hawatoki.
Hawatoki.
So hiyo hapo ndio ikakuwa proven kuna something scientific in the name of learned helplessness.
Na hii vile nilikuwa ni maumbo walikuwa na wanafanya nazo hizo experiment and stuff.
Yes.
Inaweza ka correlate na binadamu.
Vizuri sana.
Juu unajua IQ bana ni sasa we utaona mlango na unapigwa shock ukose kutoroka hata kama hukuwa unaiona at first.
Very much. Haina noma. But it's a concept that has been proven.
Yeah, but yeah, ina make sense to some extent.
Kwanza in human life kuna vitu mob sana. Unaona kama vile uko hapa hivi sahii wewe as a person.
Yeah.
Shida ikitokea utafikiria wewe mwenyewe design utaisolve, right?
Yeah. Yeah.
But kama ungekuwa na setting yenye uko na boss, shida ingekuwa inatokea kwanza unaenda kwa boss wako unamuuliza ni aje hapa kuna issue 1 2 tutaifanya aje?
Yeah. Au una follow authority.
Hata si kufollow, but ukifikiria wewe as a person, hata kile suggestion yeye atakupea sana sana, wewe as a person unaweza come up nayo.
Yeah. Mama. So. Yeah.
So that's on a human level. Hiyo ni learned helplessness bado.
Yeah.
Kuna wasee wenye wanajua wako kwa situations zenye hawawezi toka juu wako ndani ya hiyo situation, but everybody else looking from outside wanaona kuna opportunities. Make sense?
Ina make sense.
So leo tumeongea juu ya entropy
Entropy na applications za entropy kwa maisha yako manze.
kwa maisha. So I think basically mahali umekaa sahii una understand mbona life iko na issues,
Na mbona unafaa ku work towards kusolvisha maneno yako.
si ndio? And then don't blame it on anyone, it's nobody's fault.
It's not your fault either. You just have to keep on doing what you do so that life stays a balance. You remain afloat.
Au sio?
I'll see you.
Yes, I am.
Yes, sir.
So tuko about kuwrap hii mambo. Unaweza tusikiza pale Google Podcast for Android users.
Ah, man. Sawa, ni sawa.
Zinafaa kuisema aje? Hebu waiseme, juu mnasemanga nachukia watu wa Android.
Si. Sawa, una Google muende huko watu wa Android. Unakuja polepole unasema watu wa Android tuko kwa Google Podcast, yeah, with a certain smile on your face.
Sawa.
But tuko pia kwa Apple nini iOS pale, utatupata kwa Anchor, Sasa tuko kwa Spotify.
iOS. Watu wa iOS. Acha nikushow. Hakuna mahali hatuko.
Everywhere.
But
Hadi Tidal, Deezer.
kama uko on Android, tutafute kwa Google Podcasts.
Cheza kaa wewe pale.
Kama uko on iOS, tutafute kwa Apple Podcasts. Na kama una prefer the video, tupate YouTube.
YouTube At Van the DJ Kenya.
Van the DJ Kenya, The Syntax Era Podcast Clips.
Tuko pale.
Kila kitu iko kwa description.
Utakuwa unaona hiyo mambo.
Au sio?
Yes sir.
Wacha tutaonana kwa the next episode.
Majaliwa.
Majaliwa inshallah.
Inshallah.
Imekuwa real.
Imekuwa noma.
From mimi hapa hivi Van the DJ na Cliff. Cliff on the mic again.
Clifford Opatu again. Yeah, Clifford Opatu. We are here.